Huyu ndiye Jenerali Perence Shiri, Yesu mweusi aliyemtia adabu binamu yake wa damu. Muandishi ni Kizito Mpangala na kwenye microphone Volda bin Baijuka. Katika maisha yetu duniani, ule wakati wa balehe, kijana anapenda kujaribu mambo mengi ili kuonesha kuwa anayo shauku fulani ambayo angependa watu wengine waijue. Kijana anafikia hatua ya kujipachika jina fulani la ziada ili atambulike nalo anapokuwa na marafiki zake wanapocheza. Yaani hili ni jambo la kawaida sana. Nchini Zimbabwe ni rahisi sana kufahamu kuwa kuna mtu anaitwa Bwana Mamba, na yeye siyo mwingine bali ni Rais Emmerson Mnangagwa. Sababu ya jina hilo ni kuwepo katika kombaini ya awali ya ZANLA, yani Zimbabwe African National Liberation Army, chini ya Komredi William Ndagana, kombaini ambayo baadhi ya askari wake waliuawa na wengine kutekwa na kusekwa gerezani kwa muda mrefu sana. Bwana Mamba, Rais Emmerson Mnangagwa, alikuwa kifungoni kwa muda wa miaka 10. Hata hivyo, baada ya kuwa huru tu, aliendelea kupigania uhuru wa nchi yake. Baada ya Josia Magama Tongogara kuwa mwanajeshi na kuteuliwa kuwa kiongozi wa ZANLA, alifanikisha kuandikisha vijana wengi kujiunga na jeshi ambalo baadaye likawa ni jeshi la Zimbabwe huru. Vijana kama Big Boy Samson Chikerewa wakawa ni askari wa ZANLA, ndiko alikotokea mpaka kumwaibisha binamu yake kwa manufaa ya taifa. Big Boy Samson Chikerewa akabadilisha jina na kuitwa Perence Shiri. Katika maisha yake ya kijeshi alipenda kujiita Black Jesus, yani Yesu mweusi. Akajulikana hivyo na wengi mpaka alipofariki Julai 29 mwaka 2020. Sababu ya kupewa jina hilo la Yesu mweusi inaelezwa kwamba alikuwa na uwezo wa kutabiri yanayoweza kujiri katika maisha ya mtu yoyote yule atakayemtabiria. Aliweza kusema au kutaja siku utakayokufa. Aliweza kuponya wagonjwa na kufufua wafu pia. Yote haya ni kwa sababu ya mzuka wa kijeshi. Perence Shiri, zamani aliitwa Big Boy Samson Chikerewa, alizaliwa nchini Zimbabwe mnamo mwaka 1955. Akiwa kijana tu alijiunga na jeshi na kupatiwa mafunzo yaliyostahili. Pia Shiri alipata mafunzo zaidi ya kijeshi huko nchini Uingereza na kuhitimu vyema kabisa akiwa kama ni rubani stadi wa ndege za kijeshi mwaka 1986. Mwaka 1992 Perence Shiri aliteuliwa kuwa ni kamanda mkuu wa jeshi la Zimbabwe, kamandi ya anga, akichukua nafasi ya Jenerali Josiah Tungimirai. Katika nafasi hiyo akiwa kazini, wenye kulalamika wakalalamika, wenye kusifu walianza kusifu, wenye kukaa kimya walikaa kimya. Shiri alikuwa ni mtu wa morali sana mara nyingi. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2008 huko nchini Zimbabwe, Perence Shiri bado wanamkumbuka kwa ujasiri wake wa kuwaziba midomo wanasiasa na hivyo kuweza kutenganisha jeshi na wanasiasa na kisha kuiacha tume ifanye kazi yake. Yeye pamoja na baadhi ya maafisa wa jeshi la Zimbabwe walitoa tamko kubwa, ni marufuku kwa mtu yoyote yule kujitangaza kuwa ni mshindi wa kiti cha urais. Alihimiza kuwa watu watulie na kuiacha tume ifanye kazi yake, tena kwa utulivu kabisa, na hiyo tume yenyewe ndiyo ambayo inaweza kumtangaza mshindi. Dunia imeshuhudia Zimbabwe ikiambulia vikwazo mara kwa mara kutoka mataifa makubwa kama vile Marekani. Huenda misimamo ya Mugabe ndiyo ambayo aliyorithi Perence Shiri. Yani nyuma kidogo tu, yani hapa nazungumzia mwaka 2002, Umoja wa Ulaya ulimpiga marufuku Jenerali Perence Shiri kuingia Ulaya. Na vile vile rais wa Marekani wakati huo na yeye akaongeza vikwazo vyake kwa Jenerali Perence Shiri. Katika kitabu cha Josia Magama Tongogara anampambanua Robert Mugabe kuwa ni mtu wa kanuni. Josia anaeleza kuwa Robert Mugabe akishaiamini kanuni fulani, basi ni vigumu sana kumbadilisha. Ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa vigumu sana kwa akina Ndabaningi Sithole kumchezea Robert Mugabe. Ndabaningi Sithole alilaumiwa kuwa ni kigeugeu. Kwa mujibu wa Josia Tongogara, Ndabaningi Sithole alishangilia kuuawa kwa mwandishi Herbert Chitepo aliyekuwa anashirikiana na ZANU kupigania uhuru. Shangilio hilo ndilo ambalo liliwachefua sana, kwa kuwa Ndabaningi alikuwa akiendelea kula meza mmoja na mabeberu. Akiwa kwenye gari yake akielekea shambani kwake mwaka 2008, Jenerali Perence Shiri alinusurika kifo baada ya kuvamiwa na kushambuliwa na watu wasiojulikana. Kwa mujibu wa ripoti ya polisi, Jenerali Perence Shiri aliumizwa mkononi baada ya kutoka nje ya gari lake hilo na kukagua tairi ambalo akidhania kuwa zimetobolewa kwa risasi, ndipo wavamizi walipopata mpenyo wa kumshambulia. Jenerali Perence Shiri na Robert Mugabe, yani hawa ni ndugu. Wao walikuwa wakiitana binamu, ni ndugu wa damu kabisa, kama ilivyo desturi yetu huku Afrika ya kutambuana katika undugu. Pamoja na undugu huo, Jenerali Perence Shiri alikuwa ndani ya kikosi cha maafisa usalama walioazimia kumuondoa Rais Robert Mugabe madarakani mwaka 2017. Jenerali Perence Shiri aliweka ubinamu pembeni kisha akafanya kazi kwa manufaa ya taifa. Inaelezwa kwamba yeye alikuwa ni mstari wa mbele kuhakikisha mzee Robert Mugabe anaondolewa. Baada ya kuondolewa kwa Rais Robert Mugabe, Bwana Mamba Emmerson Mnangagwa akachukua nafasi hiyo Disemba 1 mwaka 2017. Rais Emmerson Mnangagwa, Bwana Mamba, alimteua Jenerali Perence Shiri kuwa ni waziri wa kilimo. Jenerali Perence Shiri amefanya kazi katika wizara hiyo mpaka kifo kilipomkuta. Perence Shiri amefariki Julai 29 mwaka 2020 kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Zimbabwe. Hivyo kwa leo sipo kwa lengo la kuzungumza sana, bali nipo hapa kwa ajili ya kumtakia kila laheri Jenerali Perence Shiri. Mungu akulaze panapostahili. Muandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka.